Wananzengo wanasema mapenzi hayana kabila, dini wala rangi, wala hayana urefu wala ufupi. Hii imedhihirishwa na YusuphMlela. Huyu ni mcheza filamu maarufu hapa nchini Tanzania ambaye zilianza kama rumors na nini, zikawa kama zinaonekana kiki na nini, vitu vikawa vingi kusema ukweli, kuhusiana yeye na Ebitoke kuwa kwenye relationship. So Syli Classic leo pia tukaona hii imepita, imepenya kabisa hii, baada ya kuona clip ambayo Mlela amemtoa lunch mpenzi wake ambaye ni Ebitoke, na wakati wanapiga piga menu na nini, ikaonekana wanalishana kwa vijiko na nini. Watu wakaona hapana, kwa vijiko itakuwa sio. So ikafika hadi hatua ya Mlela kuweka chakula mdomoni mwake na kumlisha Ebitoke. So ikaonekana kabisa kwamba hapa kuna jambo, hapa kuna jambo. So mbea mimi pia nikasema hii ni lazima nipitishe kwa mbea wenzangu tuweze kuisikiliza vizuri. Unaweza ukasema siku zote kama nilivyosema hapo awali kwamba mapenzi hayana macho wala hayana chochote. Ukiangalia kwa macho hata mwenyewe utakuwa unajua sio kile kinachoendelea. By the way, si hatuwezi kuzungumzia sana hilo kwa sababu mapenzi pia hayachagui kama tunavyosema, lakini unahisi relationship ya Mlela na Ebitoke itakiki kuliko zile zote ambazo zimewahi kupita, labda ya Mondi na Zari ama Mondi na Wema Sepetu na nini. So hii inaonekana kama ime trend sana sana, maana tunapopita Instagram pale tunakutana na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana kuhusiana na wao wenyewe. So leo pia wameamua kichafue zaidi, yani Instagram kule hakukaliki. Asante, mimi nimekudokezea hiyo mwanangu, ni kama udambwi fulani hivi, lakini umbea ambao umekaa silent, umbea safi ambao huu ni wenyewe ni by the way. So asante kwa kufuatilia Syli Classic kupitia YouTube, lakini pia hakikisha una tufollow pale Instagram @SyliClassic na katika mitandao yote ni Syli Classic. Msanuaji wako kama kaa wananiita J Walala Mikanda Mizara A MC Super Brandi Instagram, jina moja tu J Walala. Bye bye.